Nimefarijika sana. Nakumbuka mwaka juzi nilipokuwa mgeni rasmi uzinduzi wa Kewela huko kwa maana ya kusherekea kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Ule mwaka tulitoa tamko kwamba mkoa wetu wa Iringa ifikapo chama kinatimiza miaka 60 kwamba angalau kila kata ipate ofisi katika mkoa wetu wa Iringa. Na hii kazi tumeshaianza, tumeanza huko Iringa vijijini na tunaendelea, tutakuja wilaya zote. Lakini kuna jambo moja nimeliona hapa tofauti na kata zingine. Kuna sehemu ninafatwa wanasema, Mheshimiwa Mneki, tuna shida ya ujenzi wa ofisi. Haya, mkanionyeshe. Wanaonesha kiwanja kitupu. Sasa nauliza, jamani, naanzeje? Ah, unajua Mheshimiwa Mneki nani unakuna kuna vichwa. Basi angalau hata nyinyi muonyeshe jambo. Lakini kata ya Upendo mmekuwa tofauti, mmeanza na mfano, lakini inavyoelekea kata yenu ya Upendo hamkuwa peke yenu, kuna watu wamewapa moyo na wamehamasisha kuweza kufikia hapa ambapo kufikia. Ni binti yetu Yasmine, hongera sana, umeonyesha mfano, na endapo kama kata zote watafanya hivyo, nafikiri watapewa vipaumbele vya kusaidia kumalizia kata zao. Sasa umejichunganisha mwenyewe. Sisemi kwa maana ya fedha, utoe fedha. Mimi kama mtu mwenye mpango wa kusaidia kujenga ofisi za kata, nitamuomba mheshimiwa binti huyu atusaidie baadhi ya kata katika wilaya yote ya Mufindi. Tumpe haya majukumu, sio kutoa fedha, usiogope. Uende ufanye tathmini ya kata zote zile ambazo zimefika hatua za kumalizika. Kuja useme Mheshimiwa Mneki, kata hii kwa hiyo nakupa uwenyekiti wa kamati hii ya wilaya yote. Umeonyesha mfano. Uongo? Tuchukulie kila kata tunakuwa na mfano wa huyu binti. Tutakuwa na shida za ofisi za kata tu kweli jamani? Kaonesha mfano tu. Kwa hiyo utakuwa mwenyekiti wa kamati ya ujenzi za ofisi za kata ya Mufindi. Sio utoe fedha, usiogope. Wewe kufuatilia tu, tutakuwezesha. Kingine namshukuru ndugu yangu CF. Nasema na laiti tungekuwa na makada. Katika makada wachache wanaokusaidia Chama cha Mapinduzi ni ndugu yangu CF. Ni kada wa muda mrefu katika wilaya yetu hii ya Mufindi na hasa katika sehemu yetu ya Mafinga. Ni mtu anayejituma katika Chama cha Mapinduzi. Ni mmoja wa misaada mikubwa katika Chama cha Mapinduzi. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa tunamshukuru sana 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 ndugu yetu CF, na uendelee ndugu yetu kusupport Chama cha Mapinduzi, na chama haitakutupa, tutakuwa nao pamoja. Sasa kwa sababu ndugu yetu CF ametoa milioni 2, mwenyekiti utaamua nilete mafundi wamalizie au uje nikupe fedha mmalizie, utaamua wewe. Mimi nasema sema nitatoa shilingi kadhaa, mimi nasema namalizia ofisi. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, wewe utaamua zije fedha zimalize au utasema MNEC mlete mtu amalizie. Hii ni wewe mwenyekiti utaamua.
Lakini mimi naomba niwapongeze kwa umoja wenu wana CCM, tulivyokuwa na umoja. Tunajua tuko na umoja ambao umekamilika vizuri sana.
Kabisa. Kwa hiyo tukiwa pamoja nafikiri tutakwenda mbele. Tushirikiane kwa kila jambo, tuambizane, umoja wetu uendelee. Hakuna kitu kizuri zaidi. Kwa mfano huyu bwana mkubwa anaiwakilisha huu mkoa wetu, anauwakilisha huko juu, na tunaona vitendo vyake anavyofanya ndani ya mkoa wa Iringa. Mimi Mheshimiwa Asas MNEC na kupongeza kutoka kwa dhati. Tunaona kazi zako unazozifanya kwenye huu mkoa, na sisi tuko nyuma yako na tutakuunga mkono. Sisi tutafata nyayo zako, na sisi umeshatupatia mfano, hatutakuacha. Lakini kwenye hili najua una mambo mengi ya kufanya. Naomba nisiwe mzungumzaji sana. Mimi naomba na mimi cha kwangu, Bindi alichangia cha kwake, lakini na mimi cha kwangu naomba mhusika wa hapa atakwenda kuchukua shilingi milioni 2 ili iweze kuendelea kwa kumsaidia Bwana Asas, kwa sababu ni mzigo mkubwa. Tuendelee pamoja ili twende tutengeneze ofisi yetu, tufanye vitu kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana. Amina, karibuni sana. Mtu ambaye nimeshamwelekeza atakwenda ofisini kwangu kwa katibu, kwa mhasibu wangu atachukua hiyo hela. Asante sana.